Ukiangalia tawi hili inaonekana halifai.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Au?
Inaonekana
Inaonekana nini?
alifai.
Sio, linaonekana halifai. Haifai nini?
Alifai.
Praise God, hallelujah. Na inaonekana haifai nini? Halifai. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Lakini kweli halifai? Kwa nini hapana? Wakati gani? Kuni na kupikia. Praise God, hallelujah. Mbona mimi limenifaa kukushika na kuegemea? Hamjaona hilo? Limevunjika. Kwa wapo watu ambao unawatazama kwa macho ya damu na nyama unahisi kabisa hawafai kusaidia, lakini wanafaa kusaidia.
Amen.
Imekupasa uwe rohoni kila wakati. Kwa maana unaweza kumuona mtu kwa kama huyu mtu hafai kabisa, huyu anafaa kwa maskini wengine. Kumbe kuna wakati mwingine akafika hatua ukajikwaa, akawa na dawa ya kuchua, akawa na spidi ya kupaka kwenye kidonda, akawa na mafuta taa ya kupaka kwenye kidonda. Kuna wakati akafika hatua ukakaa ukateguka, hana pesa lakini ana dawa ya kuchua, akafaa kwako. Kwa hiyo mtu kufaa kwako sio wakati wa pesa tu. Viko vingi sana ambavyo mtu anaweza kukufaa kwako, hata kwa ushauri pia. Kwa wengi tunaangalia kwa macho ya damu na nyama kuona kwamba hawafai. Praise God, hallelujah. Wanafaa kwa vitu vingine, lakini kumbe wanasahau kwamba hivi mtu anayemdharau kwamba hafai anafaa kwa wengine. Praise God, hallelujah. Mmeshika tawi limeoza hili. Limekatika hapa. Sijakatika. Usiwadharau watu. Usimwangalie mtu kwa damu na nyama ukamdharau. Ukaona hafai. Ukaona na thamani. Tuwe rohoni kila wakati. Hii tawi ni kavu lakini limenistiri mimi mtumishi wa Mungu. Hii tawi ni kavu lakini mimi nimelishikilia. Praise God, hallelujah. Nimeshikilia kwa nguvu kabisa, nimeshikilia hapa kwa nguvu kabisa. Hajanistiri. Usimdharau mtu unayemuona kwa macho ya damu na nyama, ukamwona hana msaada kwako. Praise God, hallelujah. Yamkini mtu unayemuona kwamba hana msaada kwako, Mungu atakuja kuja kufanya kwamba yeye ndiye msaada, ndiye msaada kwako. Unayemuona kwamba hafai, yamkini ndio nini? Ndio msaidizi wako huyo. Tusiwadharau watu kwa kuangalia kwa macho ya damu na nyama. Yamkini ana pesa lakini ana neno la kukuambia. Yamkini ana pesa lakini ana ushauri. Yamkini ana nyumba ya kuhifadhi. Praise God, hallelujah. Lakini ana dawa ya kuchua kwenye kidonda. Praise God, hallelujah. Tusiwadharau watu kwa kuwatazama. Kwa leo hili mtu mwingine akipita, angepita hapa asingeegamia hili tawi. Kwa maana ningelishika nafanya nini? Linakavunjika. Lakini je, limevunjika? Tubadilishe mtazamo, tuwe rohoni. Praise God, hallelujah. Tusiwaone watu kama hawafai kwenye maisha yetu. Praise God, hallelujah. Hii ni tawi limeoza lakini limenistiri mtumishi wa Mungu. Usimdharau mtu kwa sababu ana pesa. Usimdharau mtu sababu ana gari. Usimdharau mtu kwa macho ya mwili wa damu na nyama unamwangalia ukahisi kama hafai kwenye maisha yako. Lakini Mungu amekukutanisha naye for the reason. Praise God, hallelujah. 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 Clap a hand to Jesus. Yamkini ukaona hafai, ndiyo wewe unavaa suti, yeye hafai. Kwa hana pesa kununua suti. Lakini kuna siku inafika hatua unaelekea labda kwenye sherehe, lakini suti yako uliotegemea kuvaa imekatika kifungo au vifungo vivi vimekatika, na uzi na shindano nyumbani mwako hauna. Praise God, hallelujah. Lakini yeye akali na uzi nini? Na shindano. Praise God, hallelujah. Praise God. Kwa kama ulikuwa umemdharau, maana kama hivi itafika hatua hiyo suti hautavaa au utaenda tumbo likiwa nini? Liko wazi. Praise God. Tusiwadharau watu. Yamkini na vitu vidogo vidogo vina umuhimu sana kwetu. Praise God, hallelujah. Kwa wakati wa mtu ambaye ana koti la suti baada katika kufunga vifungo, vifungo vikadondoka, akamdharau jirani yake sababu hana pesa, lakini anauza na shindano, wakati kushonea vifungo, kurudisha vifungo kwenye suti lako, je, hajakustiri? Tusiwadharau watu kwa macho ya damu na nyama. Muishi Kristo kwa kuwa ni Bwana Mwokozi wako. Usimdharau mtu. Ishi katika matendo. Usimdharau unayemuona ukahisi kama hafai. Atakustiri wakati wa vifungo vya suti vimekatika. Atakustiri. Atakustiri kurudisha vifungo. Atakushonea koti lako. Yamkini hataka kushona ujue, lakini akajua kushona. Praise God, hallelujah.
Kwa vitu vidogo vidogo walivyokuwa navyo watu tuwaheshimu. Praise hallelujah. Kwa maana kwa sababu nini? Watu stili. Praise God, hallelujah. Ili tawi umeliona? Ukilifanya hivi inafanya nini? Inavunjika. Praise God, hallelujah. Watu wengine katika maisha yetu hatupasi kuwapeleka pupa. Tunapaswa kuwalea taratibu taratibu. Praise God, hallelujah. Ili tawi nilishika linistiri, si hivyo? Lakini baada ya kulishika kwa kuliminya kwa nguvu chini, fanya nini? Limevunjika. Inaashiria watu wengine kwenye maisha yetu tukiwapeleka pupa tutawapoteza, tutawaharibu. Praise God, hallelujah. Tunapaswa kuwalea taratibu taratibu ili wamjue Kristo tunayemwabudu sisi. Hatupasi kuwapeleka kwa pupa. Praise God, hallelujah. Ili ujifunza uliishi. Ujue kuna wengine uelewa wao unachukua muda kuelewa. Praise God. Ukimfundisha kwa hasira, kwa kumkaripia, unafanya nini? Unampoteza. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.